Hi guys, I hope mko fiti guys, mi niko poa. So today, mnajua nini? Nilikuwa nimeamua leo tutengeneze mkate ya maji kwa maharagwe. So venye mnaona sahi, kwa sahi venye mnaona nakangua maharagwe, nakagua kagua uchafu, then nioshe, ni soak kwa maji for a while, then later nitachemsha. So guys, this is our next step. So nimeanza kuweka unga. Nimeweka unga cup moja na kidogo. So hiyo tunataka kutengeneza mkate ya maji. So after that taweka sugar. Ndio hiyo naweka sukari. Nimeweka spoon mbili. Niliweka spoon mbili ama tatu. Inalingana na unga yako, unaweza weka kiasi chako. Kuna wenye wanapenda inakuwa sukari inakuwa mingi, lakini unaweka tu kiasi. So next ndo nataka kuweka salt, a pinch of salt. That one is vanilla essence ndo nimeweka. I love vanilla essence guys, so it is not a must. Unaweza pika bila that one kama hauna vanilla essence. Then tunaweka kama yai zetu sasa. Nimetumia just only two pieces, Eggs is enough, but inalingana na unga yako, kiasi chako, na wengine wanapenda mayai mob pia unaweza weka tatu, but unga yangu ilikuwa kidogo, so niliweka tu mayai mbili is enough. So hapo nilikuwa nimetengeneza cardamom, that is iliki. Nataka kuweka iliki sasa. Then everything is okay. Now just to mix, we want to mix our mixture sasa. I blend smoothly. Utakuwa tu unaweka maji bit by bit, kidogo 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 kidogo, na unga yako usikue that heavy, inafaa ikue light light kidogo, inafaa ikue light, isikuwe that heavy. So it is just about mixing, mixing until it blend, ikuwe just light and smooth. Then unafunga, unafunika for a while, maybe half a minute, 30 minutes, roughly 30 minutes, sorry, 30 minutes, 1 hour, it depends with you, it depends with your time. So ukiacha for that amount of time, then later utapika. And guys, unaweza tumia maziwa kumix. Si lazima utumie maji peke yake, you can use milk. Then hapo nilikuwa nimesahau kuweka a pinch of baking powder. Nimeweka kidogo, then mafuta kidogo, mafuta pia nimeadd kidogo juu. Guys, I think you could see how mine, it is not that thick. It should be just a bit light, not that heavy. So guys, tumerukia the next step sasa ni prepare mkate ya maji yetu. So hapo nilikuwa nimeanza prepare, nilikuwa nisha prepare zingine, so I wanted just to show you how nilikuwa nimeprepare hizo zingine. And you need to spread it. You can spread it.
And guys, msishangae why I'm using hiyo kisu. I love kutumia kisu because unajua the moment umetumia kisu inakuwa easier for me kuiturn, kuigeuza inakuwa rahisi. So mi na preferingi kutumia kisu, at least pia inakusaidia ukigeuza hivi haishikani anywhere kwa pan. So kisu inanisaidianga sana most. So msishangae mbona cooking kutumia hiyo kisu because inakuwa easier kwangu kugeuza na inasaidia pia isishikane hivi round juu inatoanisha hizo vizuri. So ukichukua spoon at times unapata inavurugika vibaya ukitumia kijiko, but me I prefer kutumia kisu. Utatumia inatoka vizuri sana. Hapa kumaliza saa ilikuwa next time, next part ya kupika maragwe. So ilikuwa tukarange maragwe yetu sasa, to prepare our maragwe. So that was the next step after this. So guys, hapo ilikuwa tu nimeanza kukaranga maragwe yetu. Nilikuwa nishachemsha ikaiva, so it was tu kukaranga peke yake. So nikaanza hapo na kitunguu. Then next nitaweka kitunguu saumu, that is garlic. But hiyo process is not just hard, it is just a normal way vile mtu unakaranganga maragwe ya kawaida tu, it is not that difficult. Kitunguu saumu ndo hiyo naeka sasa. Then next nitafuatilia na hiyo dania, ni hoho.
Hello guys, so hapa nilikuwa nimemaliza kupika, nilikuwa almost imeisha sasa. Mapishi yetu matamu ilikuwa imeisha, so nilikuwa najaribu tu kugarnish wa maharagwe na nini, coriander leaves kidogo kidogo. Then guys, this was such amazing meal, guys. It looked delicious, guys. I think you could see. Guys, leave a comment, a like, say something, anything, just comment it down below. Any correction, guys, just comment it down below, guys. Guys, you could do this with your families. You can make to your families, friends. Guys, it was such a delicious meal, guys. The outcome will really shock you guys. I will say thank you so much. Thank you for staying with me. Thank you for taking your time to watch till the end, guys. I really love you so much. May you have peace in your families. May God give you mercy. God give you blessing. Let's mix another time with another recipe. Kuitwa Mama Simple. Mama Simple is now living. Bye, guys.